Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu
Mkoa.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Bwana ni wewe, hakuna mwingine, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Bwana, Bwana, Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Bwana, Bwana, ni wewe unayetupenda, mkombozi wetu, ni wewe Bwana. Bwana, Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na Yesu. Bwana, hakuna, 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 hakuna. Anaweza. Bwana, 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 hakuna, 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 hakuna. Bwana, hakuna wa kufanana naye. Bwana anaweza, Bwana, Bwana, anaweza, Bwana. Anaweza. Bwana, Mshindi Yesu.
Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you. Tuendelee kusimama. Yes. Kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wa kuabudiwa. Ni wewe wa kuabudiwa. Thank you, Jesus. Ni wewe wa Ishie neno la Bwana, tunakwenda kulitaja jina lako tukufu, maana kwa kuamini ni Bwana. Bwana, onekana mahali hapa, onekana katika moyo wa kila mmoja, e Bwana wa majeshi, onekana katika akili ya kila mmoja, e Bwana wa majeshi. Mtakatifu wako Bwana apate kutawala na kuenea mahali hapa, e Bwana wa majeshi. Tunazipaza sauti maana tuamini hakuna mwingine anayestahili kuabudiwa bali wewe Bwana. Hakuna mwingine anayestahili sifa bali wewe Mkombozi. E Yesu wa Golgotha, Yesu wa msalabani, tutakutaja Bwana, tutakwenda kuita jioni ya leo. Onekana katika mioyo yetu, e Bwana majeshi. Onekana katika huduma yetu, e Bwana majeshi. Onekana mahali hapa, e Bwana majeshi. Onekana Mkombozi, onekana jemedari. Tunakwenda kuzivunja nguvu za ibilisi katika jina la Yesu. Tunakwenda kila kizuizi cha shetani katika jina la Yesu. Kila mpango mbaya wa ibilisi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunakwenda kutamka kinyume na ibilisi, Bwana majeshi, katika jina la Yesu, kung'oa na kuondoa kila mpango mbaya wa ibilisi, Bwana majeshi. Tunaamini ni wewe Mungu ambaye unatuwezesha, wewe Mungu ambaye unatulinda. Tunaamini ni wewe Mungu ambaye umeruhusu ifanyike siku ya leo. Hivyo Bwana, hatuna mashaka, maana tunaamini jemedari tutashinda. Tunaamini wewe Mungu utakuwa upande wetu. Tunaamini wewe Mungu utakuwa pamoja nasi. Oh yes Lord.
Ni wa kuabudiwa, ni wewe, ni wa kuabudiwa.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Asante sana, asante sana. Mungu awabariki.
Haleluya. Mpatie mama mic asalimie kanisa kidogo. Mpatie mic. Mama, utasalimia kanisa kidogo. Nafikiri ni mara yako ya kwanza kuwa hapa. Njoo mbele kidogo. Kuya. Kuya huku. Patie mic aje mbele. Tumsikie, ni neema kubwa kuwa na mama wa Kristo ambao wanapenda.
Bwana Yesu asifiwe. Ametangiwe. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa kuwepo hapa mbele zenu.
Thank the Lord to be here in this meeting.
Hiyo ni neema kubwa kutoka kwa Mungu kuwepo kwangu hapa,
It's a great privilege from the Lord for her to be here today.
kwa sababu ninajua
Because she believes, she knows the girls and youth, the boys,
mabinti na vijana lika yangu pia
yeah,
kwa kimo yangu
who are of her age mates.
ni wengi wametangulia mbele za haki,
There are many people of her age who are no longer in this world.
lakini imempendeza Mungu mimi niwepo kwa siku ya leo.
But God has given the privilege for her to be alive today.
Kwa hiyo ninasema Bwana inuliwe.
Then the name of the Lord be glorified.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mnamuona yule pasele pale, ndiye mtoto wangu wa kwanza.
When you see the pastor there, mchungaji simama, wengine hawajui kama wewe ndio. That's the mother. This is the mother of our pastor Justin who is speaking.
Ubinti wangu na ujana wa baba yake ni yule.
That's the boy from when she was young, and then her husband when he was young. Their product is that man there, who is the pastor today.
Ingawa baba ametangulia mbele za haki,
Despite the fact that the father is now, she went to be with the Lord,
ninamshukuru Mungu kwa sababu tungali hai.
he is grateful to the Lord because she's still alive, the family is alive.
Tujue kwamba sisi zote tu Na wasafiri mahali hapa.
We need to know that we are visitors and strangers in this world.
Ninawapenda wote katika jina la Yesu.
She loves you all in the name of Jesus. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie mikono jamani. Alikuja pia na wajukuu wengi ambao wanamfanana pale, mnaweza kuona wale watu ambao wamefika na wengine wa Kristo kutoka kanisa la mchungaji Shisten, kama alivyowaambia kwamba wengine wanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kanisa letu linaitwa Bethesda Community Church, kwa Kiswahili inaitwa Bethsaida Community Church ama kanisa la kijamii la Bethsaida. Na katika kanisa letu tuna service mbalimbali na tuna uongozi wa kanisa. Kiongozi wetu mkuu katika kanisa hili anaitwa kwa jina la Daniel Smith, na alitamani kuwa pamoja nasi siku ya leo, lakini amepatwa naye pia na kazi zingine za utumishi, alisafiri mahali pengine. Na kama vile mnavyojua, sisi kanisa zetu hapa ziko wengi wetu walifanya nadhiri, lakini wamelala. Ulimwambia Yona, ukamwonyesha wazi kwamba apate kuja Ninawi. Wewe waambie watu wa Ninawi kwamba wameikosea na sasa nataka kuharibu nchi yao. Lakini Yona kwa kwenda Ninawi alichukua safari kwenda mahali pengine. Alifikiri anamkwepa Mungu, lakini Mungu alimuhitaji. Wengi wetu wamekuwa katika namna hii ya Yona, wamefika hapa wanamkwepa Mungu, wanamsahau Mungu, lakini Mungu umekuja hapa. Tunahitaji kurudi katika ahadi ulizofanya, kurudi katika mpango uliotuita, ili Mungu utimize mapenzi yako kupitia sisi. Asubuhi na mchana wa leo tunaomba katika jina la Yesu kwamba Mungu uwe mahali hapa. Tunapotoka mahali hapa, kila mmoja wetu umkumbushe apate kutimiza ile ahadi uliyomletea hapa. Kwa hiyo Mungu tunakushukuru kwamba wewe Mungu Baba umekuwa hapa, Mungu Mwana umekuwa hapa, Mungu Roho Mtakatifu umekuwa hapa. Na katika mkutano huu tunahitaji utembee tangu mwanzo mpaka mwisho, uanze pamoja nasi kama Alfa, utembee pamoja nasi kama Emmanuel, na umalize pamoja nasi kama Omega. Tukuone katika kila hatua ya mkutano huu. Tunaomba kwa jina la Baba, jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tunaweza kukaa.
Jina naitwa Fortunato. Mimi wataita Pastor kwa Kiingereza, lakini ni Mimi ni mtoto wa nyumba. Japo kama kuna siku zingine sio inaonekana, lakini mtoto wa nyumba. Amen. Ya, na mimi nafurahi sana leo kuchangia neno la Mungu na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia njaa? Hapana. Asante. Sawa, kipindi kizuri cha nyimbo zetu za waimbaji kwaya. Kwa hiyo tunaanza na Safi kwa wimbo mmoja. Baada ya hapo, Wana Nuru kwaya nao watasimama kwa nyimbo mbili. Tuwe maaskari.
Samahani kidogo, waimbaji wanaweza kuimba na naimba.
Ratiba.
Katika nchi ya utumwa, kwenda Babeli, katika nchi ya utumwa. Walifanya miaka 70 katika nchi ya kigeni, nchi ile ya Babeli. Walifanya miaka 70 katika nchi ya kigeni, nchi ile ya Babeli. Walilia Bwana tuokoe, walilia Bwana tusamehe, walilia Bwana tugeuze, walilia Bwana tuokoe, walilia Bwana tusamehe, walilia Bwana tugeuze. Uelekeze moyo wako kwa njia kuu, njia ile uliyoiendea. Uelekeze moyo wako kwenye njia, njia ile uliyoiendea. Rudi tena, e Bikira
If you have a phone, hold it up.
Ipeleke juu simu ambayo ulio nayo.
Okay. There's a button on the side of your phone
Kunakuwa alama katika upande wa pembeni kwenye foni yako.
to turn off
Unaweza kuizimisha.
the sound.
Unaweza kuzimisha sauti ili ipate kusikilika, nani volume ipate kwenda chini.
This way we can focus on what God wants to tell us.
Na hiyo itatusaidia kuweka mawazo yetu kwa yale ambayo Mungu anahitaji kutuambia.
If we paid as much attention to Jesus
Kama tuna kaza mawazo yetu kwenye kuwa Yesu
as we did to our phones,
kama vile tunavyofanya kwa ajili ya simu zetu,
our lives would be very different.
maisha yetu yanaweza kuwa yanabadilika sana.
Asante.
Asante sana.
We're going to be in the book of Hebrews.
Tutakwenda kusoma katika kitabu cha Waebrania.
So my goal tonight
Kwa jambo ambalo tutazungumzia kwa jioni ya leo
is to journey with you
ni kutembea pamoja na sisi
to preach the simple and powerful good news of Jesus Christ.
jinsi ya kuhubiri Injili ya Yesu Kristo kwa njia ya rahisi na isiyokuwa iliyo nyepesi.
If you can hear my voice,
Kama unaweza kusikia sauti yake,
the Creator God of the universe
Mungu ambaye aliyeumba ulimwengu
planned that you would be here today.
alipangilia kwamba leo wewe utakuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
And I want you to know,
Napenda kwamba ujue
apart from Jesus' life, death, resurrection, and ascension, you have no hope for eternal life.
bila maisha ya Yesu, kufa kwake na kufufuka kwake, hakuna matumaini mengine kwa ajili ya uzima wa milele.
You have no future joy.
Hakuna furaha.
Yes.
Sura ya kwanza na mstari wa 14.
Yeah, 1 Corinthians chapter 2.
Chapter Wakorintho wa kwanza sura ya pili na mstari wa 14.
Nitatumia neno la Mungu sana leo.
Atakwenda kusoma katika Kiswahili. He's going to read in Swahili. Wa kwanza sura ya pili mstari wa 14.
Wakorintho inasema, basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokea mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. So if what I preach tonight
Mambo ambayo atazungumzia ama atahubiri kwa jioni ya leo,
does not interest you,
kama mambo ambayo atazungumzia ama kuhubiri kwa jioni ya leo haikufurahishi ama hauna interest nayo,
then you're not likely walking by faith in Jesus.
yaani inamaanisha kwamba hautembee katika imani ama kwa ndani ya Yesu Kristo,
Because he continues in Corinthians,
kwa sababu maandiko yanaendelea kusema katika kitabu cha hiyo Warumi.
sura ya 3, mistari 17 mpaka 18, inasema, kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyu, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo nyinyi.
Atamwacha.
Mtu asijidanganye mwenyewe. Kama mtu akijiona kuwa mwenye hekima miongoni mwenu katika dunia hii, na awe mpumbavu ili apate kuwa mwenye hekima. Where the Spirit of the Lord is, there is freedom. Is that what it says? Where the Spirit of the Lord is, there is freedom. Yeah. Yeah. Inasema kuna rule, where the Spirit of the Lord is, there is freedom.
Mahali palipo Roho wa Mungu panakuwa pia uhuru.
So if you would pray with the person that you're sitting next to,
Na kama unaweza kuwa unaomba na mtu ambaye amekuwa karibu yako,
because you did not come here to hear me preach.
kwa sababu haukuja hapa kwa kumsikiliza yeye akihubiri,
You came to hear from God.
umekuja hapa kusikiliza kutoka kwa Mungu.
You're here to be touched by the eternal Creator.
Unakuwa hapa ili upate kuguswa na ule ambaye ametuumba, ambaye ni wa milele.
And without him speaking, my words will make no sense.
Bila yeye kuzungumza, maneno yake haitakuwa na maana.
So we're going to take 3 minutes and pray.
Tunakwenda kuchukua dakika 3 ili tuombe.
Pray that God will help you understand
Tuombe kwamba Mungu atakusaidia kuelewa
and that I will faithfully preach the good news of Jesus.
na kwamba atahubiri kwa uaminifu habari njema ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
So, with the person next to you,
Ukae karibu na mtu ambaye amekuwa karibu yako.
pray together.
Tunapenda muombe pamoja, watu wawili wawili muombe pamoja. Naweza kaa watu wawili wawili tuombe pamoja, watu wawili wawili. Tuombe kwamba Mungu afungue masikio yetu maneno ambayo habari njema ambayo tutapokea ikuwe na faida kwetu na Mungu atumishe.
Kama unafanya mazoezi pamoja na mimi, hulala. Si ndio? So they should pray.
Kwa hiyo tuombe tafadhali. Sio kama umeelewa kisa amesema watu wawili wawili tu.
Pendezwa nazo zitolewazo kama ilivyo amuru Torati. Ndipo aliposema, tazama, nimekuja niyafanya mapenzi yako. Aondoa la kwanza, ila kusudi alisimamisha mishi la pili. Katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi, ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja
Dumuyo.
idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Tangu hapo akingoja hata adui zake wawikwe kuwa chini ya miguu yake. Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hayo wanatakaswa, na Roho Mtakatifu naye ameshuhudia. Kwa maana baada ya kusema, hili ni agano nitakaloagana nayo baada ya siku zile, anena Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao, na katika nia zao nitaziandika. Ndipo anenapo, dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Basi ondoleo la hayo likiwapo, hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia
Patakatifu.
patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo haya ipitayo katika pazia, yaani mwili wake, na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu, na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyiziwa mioyo, tuache dhamiri Mbaya. Tumeoshwa ni kwa maji safi, na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuka, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Tukaangalieni sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyana na kuzidi kufanya hizo kwa kadiri mwanavyo siku ile kuwa inakaribia. Asante. The main point
Neno kamili ambalo napenda kuzungumzia,
is that God wants you to hear today,
neno ambalo Mungu anapenda sisi kusikia siku ya leo,
through faith in Jesus alone, by faith in Jesus alone,
tukiwa na imani ndani ya Yesu Kristo peke yake,
in his life, death, resurrection, and ascension,
na katika imani hiyo tumekuwa katika kwa ajili ya maisha yake, kufa kwake na jinsi alivyofufuka,
your sins are forgiven.
dhambi zako zitasamehewa
Your life will be characterized by acceptable worship.
na maisha yako itaambatana na hali ya huduma ambayo ama maabudu ambayo yamekubaliwa.
And today, you have eternal life and access to God the Father.
Na leo tumekuwa na uzima wa milele na tunakuwa na uwezo wa kumsogelea Baba yetu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ama Mungu wetu.
So when we read the Bible,
Tunaposoma Biblia
we have to ask three questions.
tunahitaji kujiuliza swali tatu.
What does it say?
Biblia inasema nini?
What does it mean?
Inamaanisha nini?
And what does God want me to do about it?
Sasa jambo la tatu ni kwamba ni kitu gani ambacho Mungu anapenda mimi nifanye kupitia neno ambalo nimesikia.
So the first step is to ask the text, ask the Bible what it meant to those who first heard it.
Na jambo la kwanza nahitaji kuangalia jinsi maandiko yanasema nini na yanasema nini kuhusu wale watu wa kwanza ambao walioipokea.
Kwa mfano, tulipoishi Tanzania tulijifunza na usema moja inasema haraka haraka haina baraka.
Haina baraka.
Kwa hiyo kama ninapenda kufahamu maana, siomba mtu Marekani kwa sababu ni neno nitoka Tanzania. Ninahitaji kuombea mtu gani? Unafikiri? Mtu wa Mjerumani? What person would I ask the meaning?
Can you ask the question again in English so that I can understand?
Yes.
Can you say it in English?
If you wanted to know the meaning of haraka haraka haina baraka,
Kama unahitaji kujua maana ya neno haraka haraka haina baraka,
what person would you ask?
unahitaji kuuliza mtu gani? Ni Tanzania ama Marekani ama mtu wa Germany? Kama unauliza unazungumza habari za haraka haraka haina baraka, mtu ambaye anapaswa kueleza vizuri ni mtu wa wapi?
Mnafikiri nini?
Ili upate kujua maana yake, ni mtu wa wapi? Ni Tanzania. Someone from Tanzania.
Kwa nini?
Sababu lugha wanayoiongea ni Kiswahili na Kiswahili wanaongea Tanzania.
Kweli kabisa. Kwa hiyo tunahitaji to ask,
Tunahitaji pia
what did this mean to those who heard it?
kuuliza kwamba hii andiko ambayo tunasoma hapa ilimaanisha nini kwa wale watu walioisikia kwa wakati wa kwanza.
Kwa mfano, katika Marekani tunasema usiweke Mkokoteni mbele ya punda. Don't put the cart before the horse. The cart.
Okay. Na kunakuwa punda ile ambayo inabeba mizigo. Huku Marekani wanasema kwamba amen. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Karibu. Nahitaji mwingine mmoja. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Amen. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Jameni, hakuna muujiza ambao unashinda kupokea Yesu kama Bwana Mwokozi wako. Tunaweza ondoa mapepo hapa, tunaweza fufua watu, lakini tusipopata mtu ambaye anapokea Yesu kama Bwana Mwokozi wake, kazi yetu ni bure. Na sababu ya sisi kuwa hapa, haya ndiyo matunda. Hakuna kitu kinazidi kuwaleta watu kwa Yesu. Na hii ndiyo sababu kubwa ya mkutano huu. Na ndiyo maana tunahitaji kusherehekea, kwa sababu Biblia inasema kwamba mbinguni kuna sherehe ya mtu mmoja ambaye ameokoka. Sio kwamba mtu mmoja ambaye amenunua gari, ameoa mke ama ameolewa. Mtu mmoja amefanya nini? Ameokoka. Leo tumepata watu watano. Haleluya. Napenda tuwaombee, lakini napenda pia kabla hatujaombea hawa, ningependa tuombe sisi wote. Ningependa tuombe. Wengine wanasikia haya, lakini Yesu anasema ukinionea haya mbele za watu, na mimi nitakuonea haya mbele za Baba yangu. Kwa sababu hiyo tunapenda tuombe sisi wote kabla hawa hawajaomba, na hao wataomba pamoja na sisi. Tufunge macho yetu. Napenda unifuate katika maombi haya. Tufunge macho. Unifuate katika maombi haya. Na ninapenda kufanya hivi kwa sababu ndio maandiko yanavyosema. Kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 9 na mstari wa 10 unasema kwamba unapokiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na kuamini kwa moyo wako utaokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunahitaji kukiri kwanza kwa vinywa vyetu na kuamini pia katika mioyo yetu. Ndio maana nasema mnifuate katika maombi yetu. Tufunge macho. Tuseme, Mungu Baba uliye juu mbinguni, tafadhali instrumenti mzimishe kidogo. Tunakushukuru kwa siku ya leo. Ninaamini kwamba mimi ni mtenda dhambi. Ninaomba unisamehe. Tangu leo ninakuhitaji. Ninakubali kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Ondoa jina langu katika kitabu cha mauti. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Nisamehe dhambi zangu, unifanye upya. Tangu leo nimekuwa mwana wako. Unitumie kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Piga magoti tuwaombee. Wachungaji karibu tuwaombee. Wachungaji wakaribia hapa. Na mtumishi karibu tuwaombee. Karibu, karibu wachungaji tuombe, tuombee, ndio kazi kubwa tulifuata hapa. Tupaze sauti sisi wote na Pastor Sister atamaliza. Mungu Baba, katika jina la Yesu tunaleta utukufu na sifa kwako Ni alama nzuri sana. Mkutano huu unaleta tumaini, unaleta furaha kuona matunda kama haya. Mungu wamekubali wewe kuwa Bwana, wamekubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi wao. Tunaomba Mungu siku ya leo, wewe Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu, chukua nafasi katika mioyo yao, uwafanye upya na utumike pamoja nao katika maisha yao tangu sasa na hata milele. Asante Bwana.
Mkombozi wetu Yesu Kristo, Mungu mtukufu, Mungu mwenye uwezo, mamlaka. Mamlaka yako inabadili hata kila ambacho hakiwezekani kibinadamu. Unabadili watu ambao hawaeleweki. Wanaowaona hao ambao wamepiga magoti mbele zako hapa ni vijana wachanga sana, lakini wewe unatumika hata na watoto wadogo. Kwa hiyo tunachokusihi jioni ya leo ni kwamba ufute tafadhali majina yao katika kitabu cha hukumu na uyaandike katika kitabu cha uzima, ukiwabadili na uchanga wao wote, uchanga wa umri na uchanga wa imani pia. Uwawezeshe kama ulivyomwezesha Samueli ambaye aliletwa hekaluni akiwa mchanga sana. Kwa hiyo uwatetee na kuwapigania vita vya ujana, na uimarishe ukiwainua, uwape hatua.